Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka ziada ya rehma na amani pamoja na swala na salam zimwendee kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alyawma insha Allah sawfa udhakirukum an shay. Leo nitakwenda kuzungumza na kukumbushieni kuhusiana na jambo fulani. Jambo lenyewe ni haqiqata alhisabi, uhakika wa mwanadamu au wa mja kuhesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna uhakika mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala kumhesabu mwanadamu siku ya Kiyama. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alifuatwa na Makuraish, wakamwambia na wakamzonga kuhusiana na kutaka kujua kwamba kuna kuhesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lianna mazaimahum, kwa sababu madai yao ilikuwa ni kwamba hum alla yub'athu, hawatofufuliwa. Hawakukuwa wakiamini kwamba kuna kufufuliwa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya inayosema za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu, walidai au wamedai ambao kwamba wamekufuru au washirikina wa Makka kwamba hawatofufuliwa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul, sema ya Muhammad, bala, ni sahihi kabisa kufufuliwa kupo, wa rabbi latub'athunna thumma latunabbaunna bima amiltum wa dhalika ala Allahi yasir, kisha mtafufuliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na jambo hilo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni jepesi. Na imekuja kwa nuni ya taukid, yani ya kutilia mkazo kwamba ni sahihi kiama kipo na hisabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ipo. Hivyo basi kwa wale ambao kwamba wanashuku kwamba hakutohesabiwa, Allah subhanahu wa ta'ala hatofanya hisabu, kisimamo hakitokuwepo, ujue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuondosha wasiwasi na anatuambia ni hakika kiama kipo na kuhesabiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupo. Na unaweza ukajiuliza kaifa yumkin dhalik, unaweza ukajiuliza kwamba inawezekanaje kuhesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala wa nahnu kathirun, na sisi tuko wengi wanadamu, majini pia wako wengi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fasaufa yuhasabu hisaban yasira, atakwenda kuhesabu Allah subhanahu wa ta'ala hisabu ambayo kwamba ni nyepesi. Yasira kivipi? Nyepesi kivipi? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia katika hadithi sahihi ambazo kwamba zimepokelewa, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna watu ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala sayadkhuluna aljanna, wataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala bighairi hisabin, pasina kuhesabiwa. Ina maana ya pasina kupitia kwenye mizani. Adaduhum la tuhsa wala tufham, adadi yao haihesabiki na wala haijulikani. Je, Allah subhanahu wa ta'ala hatakuwa hajahesabu hesabu ambayo kwamba ni nyepesi? Lakini pia vile vile faminhum, na katika watu miongoni mwao, man sayadkhuluna aljanna, ay man sayadkhuluna fi an-nar, watakaoingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala bighairi hisabin, pasina kuhesabiwa au pasina ya kupita katika mizani. Je, huoni Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amehesabu hesabu iliyokuwa rahisi mno? Yani kwamba watu kuna watakaoingia peponi bila kuhesabiwa kupita kwenye mizani, lakini pia vile vile kuna watu watakaoingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala iyadhan billah bila ya kupitia katika hisabu au bila kupitia katika mizani kuangalia matendo yao, kaifa amilu, ni jambo ni namna gani walivyofanya. Basi utambue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala fasaufa yuhasabu hisaban yasira. Kwa namna hiyo au kwa hali hiyo, kwa kuwa tu kuna watakaoingia motoni bila ya hisabu ya kuhesabiwa na kuna watu watakaoingia motoni bila ya kuhesabiwa, basi utambue ya kwamba kwa yule anayedhania ya kwamba kwa idadi yetu sisi wanadamu kwamba itakuwa ni nyingi mpaka itamghafirisha Allah subhanahu wa ta'ala, itamshinda Allah subhanahu wa ta'ala kuimudu mpaka kuifikia hatua kwamba ahesabu wote wanadamu wote, atambue mwanadamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atahesabu wanadamu wote hisabu ambayo kwamba ni nyepesi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.